Yes, mtazamaji wa Manara TV, it's Unbeaten Day anniversary ya kufikisha mwaka mmoja, na nipo na kiongozi Angeline Misana kama sijakosea. Ataniweka sawa na vile vile ndiye mhusika mkuu ama miongoni mwa wahusika wakuu kabisa katika ili group la Yanga Unbeaten. Ana mengi sana ya kuongea, lakini kama kawaida yangu, kwa wema nimeanza kwa pole na kwako naanza kwa pole.
Asante.
3G
Kawaida tu ndo mchezo.
mlipokeaje?
Napokea vizuri japokuwa yanaumiza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga game ijayo.
Umefuatilia dakika zote 90 za jana, Mwalimu Miguel Gamondi, unadhani kwa dakika zile 90 kuna mahala fulani aliteleza, labda angeanza hivi pengine matokeo yasingekuwa vile alivyokuwa?
Hapana, kikosi kilikuwa vizuri, vijana wamejitahidi, performance yao ilikuwa nzuri sana jana kikweli. Sema tu haikuwa bahati yetu. Next time watajipanga vizuri, watacheza vizuri. Tutapata hata matokeo.
Kuelekea katika mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Al Ahly, una lipi la kusema?
Vijana wajitume, wapambane, tunahitaji matokeo.
Nafasi unaiona iko wazi ama kwa sababu ni mara ya kwanza Yanga atapitia ugumu sana ya kukamilisha pengine hata kuvuka katika makundi?
Na imani tutafuzu na vijana watacheza vizuri na tutashinda. Tutashinda nyumbani.
Angeline, hongera sana kwanza kwa kutimiza mwaka mmoja wa Yanga Unbeaten 49 Fans.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kubwa sana. Sababu unbeaten ni hazina kubwa sana. Yaani ni historia mpaka watoto wetu na wajukuu watalikuta unbeaten fans.
Kumekuwa na utofauti sana watu kuingia kwenye group au tawi, wanakaa wanaondoka, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Lakini wewe ulikuwepo tangia group linaanzishwa mpaka leo hii. Siri yake ni nini?
Upendo na amani kwenye group.
Lipi la kuambia watu ambao hawapendi sana kudumu kwenye magrupu, yani kila group anaingia anatoka, anaingia anatoka?
Yaani wasihi sana wajitahidi kutulia kwenye magrupu. Watulie, waishi kwa amani na upendo. Kwa sababu haya magrupu yanatufanya tunakuwa ndo familia. Mimi leo nimekutana na watu wengi sana, nisingemjua Wema bila Unbeaten au bila Yanga.
So far kupitia Yanga Unbeaten, changamoto gani hasa umezipitia ambazo kidogo zilikuwa zinakutatiza kama kiongozi? Kuna muda unatamani ku give up, kuna muda unatamani kuacha, lakini ukikumbuka hili ni group letu, hii ni Yanga yetu, unapata nguvu ya kuendelea na mambo mengine. Ni nini?
Ni pale unakuwa unapata memba anakaa siku mbili tatu ana left. Kweli kitu ambacho kinaniumiza sana. Why ana left? Shida nini? Unasikia amehamia upande wa pili. Ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Ukiamua kuishi sehemu moja, sote ni Yanga, lakini unapoamua kuwa group fulani, jitahidi kukaa, ujengeze familia nzuri. Sio leo uko group hili, kesho group hili, sio vizuri. Naona leo mimi niko unbeaten. Leo natimiza mwaka mmoja.
Safari ndefu sana.
Najivunia sana sana. Changamoto nilikuwa nazo nyingi. Kuna muda unakata tamaa, unasema why, kwa nini niendelee kupambania group kwa sababu gani? Si nimelikuta, lakini nasema Mungu acha niendelee.
Mafanikio gani hasa umeyapata so far ndani ya mwaka mmoja na haukuyatarajia pengine ndani ya mwaka huu tungeyapata sisi kama Unbeaten Fans?
Yaani jambo la kwanza nachomshukuru Mwenyezi Mungu, nachojivunia mpaka dakika hii, kupata memba hai.
Member hai.
Yes.
Yani wako
Yaani hai. Yaani leo hii mimi limekuwa ni tawi. Yaani leo nitakabidhisha wanachama wangu wengine, memba wangu, kadi zao za wanachama halisi Yanga Unbeaten Fans.
na unajisikiaje kwa hiyo?
Yaani najisikia furaha sana, sana sana. Yes.
Kwa hiyo una lipi la kuambia pengine wanachama wengine ambao wangetamani kujiunga na Yanga Unbeaten?
Nawakaribisha sana. Waje, tutawapokea, tutawasajili. Tuendelee kuisupport timu yetu, iendelee kufanya vizuri. Maana bila sisi timu haiwezi kufanya vizuri. Yes.
Mlifungua group ama tawi kwa kishindo sana, keki nini, mambo yalikuwa mengi sana na mkaninyima hata mimi keki. Leo nimewahi kufika mapema kabisa. Yanga Unbeaten mmeandaa nini?
Keki ipo, keki ipo.
Keki.
Yes.
Na kitu gani kingine ambavyo vipo hapa?
Kuna kadi pia za wanachama wangu, leo nitawakabidhi kadi zao hizi.
Hizi zote hizi ambazo wapya.
Unaziona? Wanachama wangu wapya. Yes. Yanga Unbeaten Fans.
Eh bwana, ni takriban zaidi kama 20 hivi.
Iko kama 30 hivi.
Kama 30 hivi.
Yes. Na Wema naye akiwemo.
Okay, unajisikiaje?
Nashukuru sana, najisikia furaha sana.
Ndio.
Sana.
Na unaambia vipi wanachama wako ambao wanazidi kukunga, wanazidi kukupa support, wanakusikiliza kama kiongozi?
Waendelee kuipenda Unbeaten, waipambanie.
Onesha kadi hizo. Ndio.
Yes.
Karibuni sana Yanga Unbeaten Fans. Tuko vizuri. Familia. Yes.
Tarehe 2 mna mchezo na Al Ahly, tutarajie Costa ngapi?
Kama tatu hivi.
Kama tatu. Na kila Costa ni kama watu 30 hivi, 40, watu 20.
Watu 20. Watu 20.
Kwa watu 60 kutoka Unbeaten.
Yes.
Wanaelekea
Gari itaanzia Bagamoyo, nyingine itaanzia Chalinze, nyingine itaanzia Mbagala.
hao wote wanaenda kwa Mkapa kushangilia.
Yes. Yanga.
Neno lako la mwisho ambalo ungeweza kuambia ndugu zako wa Yanga Unbeaten?
Nawapenda sana sana. Nafurahi kuendelea kuwa nao.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, huyo ni Angeline anakwambia anawapenda sana ndugu zake, anawapenda sana mashabiki wenzake ambao bado anaendelea kuungana kuwa kitu kimoja kuhakikisha kwamba Yanga Unbeaten Fans inazidi kupepea, inazidi kufanya mambo makubwa, wonders kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.